Shalom. Neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Katika Wakolosai ile 4 mstari 3 nasema dumuni sana katika kuomba. Sasa mimi nawezaje kuomba bila kukoma? Je, inawezekana kuomba bila kukoma? Na nifanye nini ili niweze kuomba bila kukoma? Mara nyingi tunaomba baada ya muda fulani alafu unajisikia umechoka, unajisikia huwezi kuendelea tena au huna nguvu. Sasa nawezaje kuomba bila kukoma? Hata nikiwa nimelala, hata nikiwa naendelea na shughuli zangu, ni kwa namna gani naweza kuomba bila kukoma? Kitu cha kwanza nataka ukielewe ni kwamba unapokuwa umetenga muda wa kuomba au kuliombea jambo fulani, baada ya maombi unaweza ukaendelea kuomba bila kukoma kupitia ufahamu wako, kupitia akili yako. Biblia inasema katika kile kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari ule wa 20 ya kwamba ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa hiyo nimemaliza kuomba, sasa kuna mambo naendelea nayo ndani yangu, ninayoruhusu akili yangu, ufahamu wangu ushikilie jambo fulani katika moyo wangu, katika akili yangu kama wazo. Kwa kadiri ambavyo ninaendelea nalo hilo, nguvu ya Mungu ninairuhusu kuendelea kushughulika na hilo jambo. Kwa hiyo ninakuwa ninaendelea kuomba hata kama nimeacha kuomba. Akili yangu inaendelea kuengage na hilo swala ndani yangu, na nguvu ya Mungu inaendelea kufanya hata kwa vile ambavyo ninaendelea kuwaza. Katika kile kitabu cha Marko, Bwana Yesu alisema hivi, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kuwa mmeyapokea. Anasema yoyote myaombayo mkisali. Kwa hiyo ninaweza nikawa ninasali. Kusali kunahusisha mambo yoyote yanayohusiana na ibada, lakini ndani yangu kuna vitu nikawa ninaviomba, na ndio maana anasema yoyote myaombayo. Yale myaombayo ni mambo ambayo ninayatarajia, ni mambo ambayo ninayataka. Kwa mambo yote ambayo ninayaomba, ninayataka, nina shauku nayo wakati ninasali, wakati ninaendelea na ibada. Inawezekana nikawa nasoma neno, lakini ndani yangu kuna mambo ninayashauku nayo, kuna mambo ninayataka. Wakati ninafanya hivyo, nguvu ya Mungu inaendelea kufanya kazi kana kwamba ninaomba. Kwa hiyo ni namna mojawapo ya kuomba pasipo kukoma. Lakini namna ya pili ya kuomba pasipo kukoma ni kupitia kuungana na watu wengine. Unaweza ukawashirikisha watu wengine, unaweza ukaungana na kukubaliana na watu wengine ya kwamba mtakuwa na nafasi ya kuomba kila wakati. Kuna watu wakasimama katika zamu kuomba juu ya jambo fulani. Kwa kila saa la muda kukawa na watu wanaendelea kuomba juu ya jambo fulani. Kwa kufanya hivyo pia unakuwa mnaomba bila kukoma, mnaendelea kudumu katika kuomba, na namna hiyo ni moja ya namna ambayo inasaidia kuleta majibu ya uhakika na ya haraka katika jambo linalotakiwa. Shalom.